Yanga tiketi?
500. Kila mtu ampigie bosi wake. Pigie Mangungu kaka. Kaka mpigie Mangungu. Pigie Mangungu kaka.
Simamia hili swala.
Kamwe anasema kila mtu ampigie bosi wake.
Ampigie bosi wake. 500 tayari hapa.
Unamtesa Ibwe, anahangaika kutuma message.
Kwa mawasiliano bosi wako huwa mnawasiliana.
Popa atapokei.
Bosi apokei.
Sawa, tunaendelea kukusanya tiketi.
Pigia za.
Faida uliokuwa nayo mimi na Ali, mabosi wetu wote vijana.
Ah.
Wana mpaka Instagram. Bosi wako nani?
Eh?
Bosi ana Instagram.
Unamzungumzia yupi sasa?
Mangungu kaka.
Ah. Mbona ananichagulia bosi? Eh?
Wala kuchagulia bosi.
Eh, ananichagulia bosi.
Eh?
Unasema?
Kaka
Kazi ibakia huko kaka. Kuna kulia huko.
kaka mpigie Mangungu.
Naona kajipa kazi ya ukarani, anaanza kutuandikia tiketi. Piga simu kaka.
Technically. Technically. Soloka ni wetu.
Wote.
Technically.
Ah, okay. Bana una bosi. Huyo ni bosi wa wote.
Technically. Ah, sio wote. Ni wetu sisi technically.
Wote na nani?
Soloka.
Technical maana yake nini?
Technically anaelewa huyu.
Soroka, acha masuala technical. Soroka analinda.
Eh.
KFC inalinda.
Nchi nzima.
Nchi nzima inatuhudumia. Kwa wote wa kwetu, piga simu Popat kaka.
Wapate ashiki simu.
Ashiki simu.
Hawezi kuwa bosi.
Haya, bosi huyo.
Anapiga Popat.
Na usipigie watu neutral, pigie watu wa kwenu.
Kwa kweli wewe.
Huyo.
Eh? Hatari.
Haya, Ndimbo zungumza na CEO wa Azam FC.
Popat ya.
Kaka, wewe ni CEO wa timu tajiri zaidi Tanzania.
Popat, habari za wakati huu, CEO wa Azam FC.
Safi Ndimbo bwana, habari yako?
Salama kabisa, tuko live Azam TV.
Zikizidi 100
Ndio, niambie.
Tupo na jambo la nchi, tukiwa tunataka kufahamu kutokea kwenu mnatuchangia tiketi ngapi kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON?
Jambo jema hilo. Kwanza Mwenyezi Mungu atujalie tupate ushindi kule Misri, lakini pia tuje tufanikiwe kushinda hapa ili tuweze kusonga mbele.
Kwa nyingi.
Tunaahidi tiketi 1000.
Tiketi 1000.
Yeah.
Pigia engineer, pigia
Unaongoza kaka.
Asante sana Popat.
engineer, pigia engineer. Mwambie Azam yuko tiketi.
Tukutakia wakati mwema.
rudisha.
Na wewe pia bwana.
Asante. Haya, tiketi
Haiwezekani.
CEO umeniheshimisha.
1000, tiketi 1000.
Ngoja ngoja, haiwezekani.
Tiketi 1000.
CEO umeniheshimisha.
Haiwezekani.
Kuna mtu anamrudia tena bosi wake, kuna mwingine bosi wake apokei simu.
Bosi. Bosi.
Sijapiga simu mpaka sasa.
Kwema. Tuko live hapa, haiwezekani Popat kapigiwa simu, katoa tiketi 1000, Yanga tumetoa tiketi 500. Nakurudisha kwa Ndimbo tena bosi. Haiwezekani. Shika, ongea na bosi hapa. Ongea na bosi.
Rais wa Yanga Engineer Hersi, tumerudi tena kwako.
Karibuni.
Na mwanzoni uliahidi tiketi 500. Kuna tofauti?
Hali inaniambia kwamba kuna watu wadogo wadogo wanataka kutoa zaidi yetu. Itawezekana vipi?
Haiwezekani eh.
Naam, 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 naam.
Twende maneno rais.
Hello.
Hapo haiwezekani basi. Sisi ndio mababa wa hivi vilabu hapa nchini.
Naam.
Naam.
Wa
Tutatoa tiketi 1500.
Tiketi 1500.
1500.
Asante sana engineer, asante sana engineer. Haya.
Una baya rais, unaweza ukapumzika sasa.
Haya, 1500 kutoka kwa rais wa Yanga Engineer Hersi.
Kaka mpigie Mangungu bana.
Tiketi 1500.
Haiwezekani.
Anatuandikia pia.
Huyo ni karani wa press.
Tumempa kazi pia ya kutuandikia.
Ashakuwa karani. Ba, tuna mdau hapa. Tajiri.
Nani?
Ehe, ngapi huko?
1500.
1500 eh? Lengo limefikiwa.
Lengo limefikiwa, lakini bado tunaendelea kukusanya.
Bado.
Pigie Mangungu kaka.
Bado tunaendelea kukusanya. Bado tunaendelea kukusanya.
Rais wa Yanga kaahidi 1500, afisa mtendaji mkuu wa Azam
Halo?
Halo, habari za wakati huu?
FC. Namba za mwenyekiti.
Salama kabisa, habari gani?
Salama kabisa.
Kwani lazima
CEO wa Bullet Force, habari za wakati huu?
Naam. Salama kabisa, maendeleaje?
Salama kabisa, uko live Azam TV tukiwa tunaendelea kukusanya tiketi za kuelekea mchezo wa marudiano Tanzania dhidi ya Uganda, Benjamin Mkapa.
Ndio.
Kutoka Bullet Force mnatuahidi tiketi ngapi?
Hello.
Mimi naitwa Abedi Mvuma, ni mkurugenzi wa Bullet Force Security.
Eh, sawa.
Mimi kwa uzito hiyo mechi na kwa kuzingatia wachezaji wa 12, nitanunua tiketi 100.
Sawa. Okay, sawa. Kwa hiyo anakupigia sasa baada ya
Tiketi 100.
Tiketi 100 nitanunua.
Naam, tunashukuru sana kutoka Bullet Force Security.
Hii yote ni kumsapoti mama yetu ambaye sasa hivi anasapoti vizuri sana kuna michezo yetu na kusapoti wizara ya utamaduni, sanaa na michezo pamoja na TFF kwa ujumla. Kwa hiyo mimi kama mdau wa michezo vile vile kupitia kampuni yangu na nanunua tiketi 100 inshallah.
Nakushukuru sana ndugu yangu na wakati mwema.
Asante sana, asante sana, tuko pamoja.
Shukrani.
Nipigie mimi Mangungu.
Sasa
Unaendelea kuandika Ahmed, maana ndio kazi yake, si ndio?
Andika.
sasa tunaanza kupokea simu za marafiki zangu.
Ah, sawa.
Marafiki zangu sasa. Ongea na wa kwanza na useme ni nani, unajua kama nawasiliana nao ndimbo. Wakati tunamsubiri Mangungu.
Naam, habari za wakati huu katika line?
Salama kabisa.
Naam, bila shaka tunazungumza na Anthony Mtaka.
Ndio.
Naam, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe, karibu sana. Tunaendelea kukusanya tiketi kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON Tanzania dhidi ya Uganda, mchezo wa marudiano. Kutoka kwako unalipi?
Rafiki yangu vipi tena?
Kweli timu ya taifa inacheza, lakini mimi nachangia kwa sababu ya heshima ya msemaji wetu wa Dar es Salaam Young Africa, timu ya wananchi.
Naam.
Sawa, asante, asante.
Naam.
Kwa hiyo kwa sababu msemaji wetu yuko hapo na wewe, kwa kulinda heshima ya msemaji wetu kwamba ni msemaji wa klabu kubwa na timu imefanya vizuri, ni mchango wangu ni kwa heshima ya msemaji wa timu yetu ya Dar es Salaam Young Africa, tiketi 200.
Leo mengi.
Tiketi gani?
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa tiketi 200.
Yeah, kwa tumetoa tiketi 200 kuheshimisha msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa.
Imeeleweka hilo.
Amekuelewa vizuri sana.
Ya dini tena yote.
Asante sana.
Pigia marafiki zangu kaka.
Maelezo mengi.
Mwenyekiti bado marafiki pia.
Sawa. Tiketi 200 kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe.
Au rafiki yake Ali.
Rafiki yake?
Rafiki yake Ali Kamwe, unaweza kaweka vizuri.
Tuendelee.
Sawa, tuna tiketi ngapi?
Karani wa press.
Kaka nimpigie Mangungu.
Hapana.
Pigie bosi.
Anapiga mmoja.
Mheshimiwa Idi Azan.
Mheshimiwa nani kaita?
Safi kabisa bwana. Haya bwana, karibu sana.
Rafiki yake yule.
Na mimi wacha nichangie ule ushindi wa goli 7 dhidi ya Horoya ulinifurahisha sana.
Rafiki yake.
Kwa hiyo na mimi ngoja nichangie timu ya taifa.
Naam.
Tiketi 300 nitanunua.
Asante sana Mheshimiwa Idi Azani kwa tiketi 300.
Huyo rafiki yangu.
Yeah. Asante sana, asante. Na nawatakia kila la heri timu ya taifa Tanzania.
Ah.
Shukran sana.
Okay.
Na wameanza marafiki zako sasa.
Niendelee?
Tuendelee. Lakini kwa mabosi bado haijafika.
Au inatosha?
Hawa huko tayari mabosi washafanya jambo.
Na mabosi standard ni 1000.
Ili wanamaliza watu wa chini.
Kwa hiyo wewe umwambie kabisa Bwana Mangungu, buku ndo standard ya chini.
Simba tuna watu.
Pigie bosi kwanza kaka. Kuonyesha kwamba tuko naye. Pigie bosi.
Young Africans wana 1500.
Sisi tuna buku. Kumbusha. Azam tuna hivi.
Azam wana 1000.
Tuendelee.
Simba.
Simba bado.
Kazi yake ni kuandika, ni karani wa press.
Ndio. Sawa, tunaendelea
Ahmed, tumefika tiketi ngapi hapa?
kupokea simu kwa ajili ya tiketi ambazo tunaendelea kuzikusanya.
Nijumlishe
Hili ni jambo la nchi. Tunataka Watanzania tuwe kwa wingi uwanjani katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda ambao utachezwa Jumanne Machi 28. Ahmed, tuna tiketi ngapi mpaka sasa?
hesabu hiyo kaka.
Ndio naendelea kujumlisha, sio?
Tuweke calculator. Hizi mali za watu.
Ali, marafiki zako wameisha?
Ah, wewe sema, niendelee.
Tuendelee, ni jambo la nchi.
Sawa, sawa.
Uwanja unabeba watu 60,000.
Sawa.
Mpaka sasa hivi 3,000 tumefika.
Imefika
Ya 3,000 kwa tumefika, 3,000 kwa tumefika, lakini tuendelee kusogea sogea angalau kwa wingi wake.
Nataka marafiki zangu.
Lakini tukumbuke kwamba wadau mbalimbali wameweza kutuchangia mpaka hivi sasa tiketi za kuingia uwanjani katika mchezo huo wa Tanzania dhidi ya Uganda Machi 28. Ewe Mtanzania ambaye uko nyumbani hivi sasa, kumbuka kwamba tiketi ni shilingi 3,000, shilingi 5,000 kwa shilingi 10,000. Tunakutana uwanja wa Benjamin Mkapa, tunaitafuta nafasi ya kuweza kufuzu kucheza AFCON 2023. Tukumbuke kwamba Tanzania na Uganda zote zina alama moja mpaka hivi sasa.
4900.
Niger ana alama 2 na Algeria ana alama 6. Kesho Tanzania inacheza dhidi ya Uganda kule Ismailia Misri, na kisha Jumanne mchezo ambao utachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo ni michezo muhimu ambazo tunasaka alama 6 kwanza ili tuweze kufikisha alama 7.
Rafiki yangu wa pili kwa hewani.
Naam, karibu.
Shika. Endelea Ndimbo.
Mheshimiwa Mavunde, habari za wakati huu?
Salama Ndimbo, za siku.
Salama kabisa, habari za kwako?
Salama, hongereni kwa kazi nzuri.
Tunashukuru sana sana. Kutokea Dodoma kuelekea mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Mambo yakoje? Unatuahidi tiketi ngapi mheshimiwa?
Na mimi katika kuunga mkono naahidi tiketi 200 rafiki yangu.
Asante sana Mheshimiwa Mavunde kwa tiketi 200. Tunaendelea kukusanya tiketi hapa.
5100.
Zimefika?
Zishafika 5100.
5100
Tayari. Kwa hiyo tukafika 10,000 hapa eh?
Ujisikii vibaya bosi hayupo.
eh?
Ujisikii vibaya bosi wako hayupo.
Na tukafika 10,000 kumbe hapa eh?
Unasema?
Na tukafika 10,000 hapa.
Ujisikii vibaya bosi wako hayupo humo.
10,000 nafika.
10,000 nafika eh? Kwa bado 5,000. Kwa hiyo hapa akipatikana Mangungu akatoa buku na kwa 6,000 hiyo. Sawa.
Tumevuka lengo mpaka sasa eh?
Lengo tumefika tufike 10,000 sasa.
Namna.
Sawa sawa.
Inawezekana kumbe.
Lengo letu linasogea mbele zaidi.
Inawezekana. Linasogea.
Sawa.
Ahmed, tukumbushe wale ambao wamekwisha changia mpaka sasa.
Mpaka sasa kuna tiketi 200 kutoka kwa Nyambaya, mwenyekiti wa DRFA, kuna tiketi 200 kutoka kwa Alex Ngai, kuna tiketi 200 kutoka Young Africans, kuna tiketi 1500.
Ndimbo, samani kidogo. Samani kidogo, samani
Tiketi
Subiri kidogo,
kidogo.
200
subiri kidogo, subiri kidogo, subiri.
Huyu ni rais wa wilaya, ni mwakilishi wa rais wilaya ya Mwanga mkoa wa Kilimanjaro nakotoka mimi.
kapiga kwao.
Huyu ni mkuu wa wilaya Abdallah Mwaipaya, ni mwanahabari mwenzetu, lakini pia ni mtu mkubwa pia kwenye soka.
Endelea kaka. Maelezo mengi tutajua kwenye idadi ya tiketi.
Sawa.
Mheshimiwa DC, habari za Mwanga?
Salama Ndimbo, mambo vipi?
Salama kabisa, habari ya kazi?
Namshukuru Mungu bwana. Nimekumbuka sana mzee wa poteza poteza.
Asante sana mheshimiwa. Karibu, tuko live Azam TV. Tunaendelea kukusanya tiketi kwa wadau mbalimbali. Kutoka kwako na tuahidi tiketi ngapi mheshimiwa?
Tiketi 100.
Tiketi 100. Asante sana kutoka Mwanga.
Maelezo yote yale kaka.
Mshikaji wangu.
Naam, huyo mshikaji wa Ibwe huyo.
Rafiki yangu, ni kakaangu pia.
Hakikisha mtu unayempigia asije akakulaumu baadaye. Umenishtukiza, umeniweka live.
Sawa sawa. Tunaendelea kukusanya tiketi. Ahmed, tuambie tukoje?
Lakini Ndimbo hujapigia marafiki zako?
Marafiki zangu mimi niliwaanza wote, alafu marafiki zangu nyinyi ni marafiki zangu, ndio maana wakija kwangu wanaanza salamu za kukumbushana mbali.
Kwa rafiki yako ndio ulianzia kwa Jessica, kitambaa cheupe.
Naye ni rafiki yangu.
Sawa.
Rafiki yangu wa muda mrefu.
Ulianzia mbali.
Tukumbushe Ahmed.
Tuna 5200. Mwaipaya, mkuu wa wilaya ya Mwanga, ana tiketi 100,000. Anthony Mavunde ana tiketi 200. Anthony Mtaka tiketi 200. Bullets Security ana tiketi 100. Idi Azan Zungu, mbunge mstaafu wa Kinondoni, ana tiketi 300. Idi Azan Zungu tiketi 300. Abdul Karim Amin Popat ana tiketi 1000.
Kwa niaba ya Azam FC.
Weka Azam FC hapo mbele. Weka Azam FC hapo mbele.
Ni lazima utasoma wewe. Silent Ocean Mohamed Soroka ana tiketi 1000. Kikumbi Jessica
Naam, naam.
Rafiki wa Ndimbo.
Fiki wa Ndimbo, kitambaa cheupe, tiketi 300.
Hapo.
Kutoka Swahili Water, Hashim Baga mwakilishi, tiketi 100. Hersi Saidi.
Nani wewe Saidi?
Mimi tunasoma kaka.
Ehe.
Ungetaka ungeandika. Hersi Saidi engineer.
Ehe, kutoka wapi?
Bora umestaki.
Tutaje watu tu. Ndio jambo la nchi ninavyotaka sasa bwana. Alex Ngai tiketi 200 kutoka chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA, Lamek Nyambaya
Kaka.
tiketi 200,
Sawa. Juma zipo ngapi kwa hiyo?
5200.
5200. Hiyo tukipambana tunapata 10,000.
5200 hatuko pabaya sana.
Na madhari siku bado zipo, Nafika 10,000.
Zinafika 10,000 kwa press hii. Unajua press ina watu wazito Ahmed.
Kwa mfano kama
Ahmed anatuangusha.
Hatuwezi kufika hapa sisi
mwenyekiti
Na hapa sijafyatua mabomu yangu.
na ukubwa wetu.
Ahmed anatuangusha.
ndio nasema
Sijafyatua mabomu yangu.
Marafiki zake Ahmed anatuangusha.
Piga mabomu hapo ya bukubuku matatu.
sikia.
Matatu.